Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Godwin Mollel ameyataka mabaraza, vyama na bodi za kitaaluma kusimamia maadili ya watumishi na kuchukua hatua za kinidhamu pindi watumishi wanapokuwa wanakiuka sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Ametoa mfano watumishi wanaotoka kazini kabla ya muda wa kazi kuisha kwenda kufanya kazi nje ya kituo chake, hivyo kuvitaka vyama, mabaraza na bodi hizo za kitaaluma kutafakari ni nini hasa wanachotakiwa kufanya.
Kuna mnaosimamia private, mnaosimamia mnasajili private sector na mambo ya taaluma kwa kuungana pamoja. Kuna ambao mnasimamia taaluma, lakini kuna mnaosimamia private sector na kusajili. Lakini saa 2, saa 3, saa 4 asubuhi, saa 6 kuna madaktari wanaacha wagonjwa kwenye taasisi ya serikali wanaenda sehemu private ambayo hawajaajiriwa. Na nyinyi nafasi yenu ni nini katika kusimamia watu ambao wanatumia wanataaluma muda wa kazi za serikali wanaenda kufanya sehemu zingine? Je, taaluma inaingia hapo wapi? Je, nyie kama private ambao mnasajili hao watu wa private ambao wanatoa watu wetu wakati wa kufanya kazi serikalini ambao amelipwa mshahara kwa ajili ya kufanya hivyo, wanatoroka wanaenda kufanya kazi huko private. Je, wewe unayesajili private sector, lakini nyie wanataaluma mkiungana kwa pamoja, mnaona nini hapo ya kusaidia serikali? Hatujasema baada ya mtu kuwa na muda wake wa kazi kumaliza muda wa kazi serikalini asiende kufanya sehemu nyingine baada ya muda wa kazi, lakini wakati wa kazi mnasema nini nyie, na ina maana gani kitaaluma na kwa maadili ya taaluma? Tumsaidie waziri ili akatusaidie kuomba mambo makubwa ya kitaasisi, yaani yeye awe tunamtuma kwa rais. Yale mambo madogo madogo sisi tuwe tumemalizana nayo, yeye atusaidie makubwa makubwa, kwenda kutafuta mapesa makubwa makubwa, tuendelee kupiga kazi na kuboresha taaluma yetu.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Kuna mnaosimamia private, mnaosimamia mnasajili private sector na mambo ya taaluma kwa kuungana pamoja. Kuna ambao mnasimamia taaluma, lakini kuna mnaosimamia private sector na kusajili. Lakini saa 2, saa 3, saa 4 asubuhi, saa 6 kuna madaktari wanaacha wagonjwa kwenye taasisi ya serikali wanaenda sehemu private ambayo hawajaajiriwa. Na nyinyi nafasi yenu ni nini katika kusimamia watu ambao wanatumia wanataaluma muda wa kazi za serikali wanaenda kufanya sehemu zingine? Je, taaluma inaingia hapo wapi? Je, nyie kama private ambao mnasajili hao watu wa private ambao wanatoa watu wetu wakati wa kufanya kazi serikalini ambao amelipwa mshahara kwa ajili ya kufanya hivyo, wanatoroka wanaenda kufanya kazi huko private. Je, wewe unayesajili private sector, lakini nyie wanataaluma mkiungana kwa pamoja, mnaona nini hapo ya kusaidia serikali? Hatujasema baada ya mtu kuwa na muda wake wa kazi kumaliza muda wa kazi serikalini asiende kufanya sehemu nyingine baada ya muda wa kazi, lakini wakati wa kazi mnasema nini nyie, na ina maana gani kitaaluma na kwa maadili ya taaluma? Tumsaidie waziri ili akatusaidie kuomba mambo makubwa ya kitaasisi, yaani yeye awe tunamtuma kwa rais. Yale mambo madogo madogo sisi tuwe tumemalizana nayo, yeye atusaidie makubwa makubwa, kwenda kutafuta mapesa makubwa makubwa, tuendelee kupiga kazi na kuboresha taaluma yetu.